Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama nimewapata vizuri, kama unataka kwenda mbali sana, hakikisha uwe na maarifa mengi.
Na kuiweka vizuri zaidi, yani kama unataka kwenda mbali sana, ni lazima urudi nyuma sana kwenye kutafuta maarifa.
Sana. Kwa hiyo nataka kusema kuna gharama
Si unajua manati, ili uirushe jiwe mbele lazima uivute sana.
sana.
Kwa hiyo ile unavyovuta yale ndio maarifa.
Nachukua kasi.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo kurudi nyuma kunawezekana kuwa kuna maumivu.
Yes. Hujawahi kwenda ndege?
Sasa hapa nataka tuweke vizuri, kwa sababu hapo ndipo penye uponyaji wenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tukubali gharama ili tuweze kupata nini? Maarifa.
Maarifa kabisa. Kabisa. Unaposema mwenzangu pale, gharama mojawapo ni ya kukubali hata kule ulikokosea. Hata kama nikidhalilika, nikionyesha ule udhaifu wangu, lakini nataka kupona. Inawezekana nikifanya tathmini sasa nyuma, kuna mambo kabisa hata mimi yani sitaki kuyakubali, ni vile tu nimeshapita. Lakini ningetamani kama siku zingekuwa zinarudi nyuma nibadilishe. Haiwezekani. Kwa maana yake ni kwamba naanzia kufanya tathmini kuanzia nyuma ili uweze kupata picha halisi ya unakotaka kwenda.
Kweli.
Sasa ndio unatafuta maarifa sahihi ili usikosee kama ilivyokuwa. Kwa hiyo ipo gharama, gharama ni kubwa. Gharama ni kubwa lakini inalipa.
Na nafikiri ndio maana wazazi, katika vitu wazazi wanapambana, twende shule, ndio maarifa yenyewe. Miaka ya nyuma of course mpaka sasa, wale ambao wako vijijini huko, hasa vijijini, jioni wazee watakao watakusimulia bila kujali wanakupa maarifa gani, lakini lengo lao ni kukupa maarifa. Kwa hiyo na hii ndio nature ya binadamu, na ndio inamtofautisha na viumbe vingine vyote. Tunapata ugonjwa fulani, watu wanahangaika. Si unaona sasa hivi watu wanahangaika kutafuta huyu hiki kirusi hiki kikoje, wanatafuta maarifa, kinaishije, kinauliwa na nini, kinaingiaje, kinasambaaje. Kwa hiyo yale maarifa ndiyo tiba
Kwa hiyo maarifa ni maisha.
kabisa. Na mpaka kufika mahali kupata tiba, kwa mfano tunachohangaika nacho sasa hivi, kuna maelfu ya watu wanapotea hapa katikati. Kwa hiyo ipo sadaka kwenye kile kipindi cha kutafuta maarifa
Maarifa.
I say.
Yeah, yapo maumivu.
sana
Yeah,
Kwa hiyo ili ujinga uondoke lazima yawepo maumivu.
kabisa.
kubwa. Na tabia sasa moja tabia moja ya maarifa ambayo yanalengwa kukufikisha mbali, maumivu yake huwa nayo ni makubwa sana.
Mbali makubwa.
Sasa kwa sababu binadamu sisi huwa tunakwepa maumivu, tunachagua yale yenye maumivu madogo na tunaishi hapo tu, tunarusha vimanati, vijiwe vinadondoka hapo.
Hatuendi mbali. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ili tuondoke katika ujinga tupate maarifa, lazima tukubali kubeba gharama ya kupata maarifa.
Nelson Mandela wakati anatoka gerezani baada ya kukaa kwa miaka 27 alikutana na Clinton, akamuuliza, wewe uliwezaje kusurvive gerezani kwa miaka 27? Akasema, mimi sikuwa na survive, mimi nilikuwa najiandaa kwa miaka 27. Si unaona? Na utasema neno kuhusu Mandela mtu asielewe ni nani, lakini kuna gharama.
Kuna gharama.
Kadiri unavyovuta manati ndivyo inavyofika mbali.
Okay. Ni kweli. Kwa hiyo lazima tukubali, kama tunataka kwenda mbali, lazima tukubali tutafute maarifa kwa gharama zote.
Kabisa.
Maarifa ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Maarifa ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Usifanye maamuzi kama hauna maarifa sahihi katika hilo eneo.
Kabisa.
Kwa sababu kila unachokifanya kina matokeo na kesho yako.
Mwalimu hapa huwa tunaongea. Kwa hiyo nakumbuka kama wiki mbili zimepita, nilimkuta nyumbani kwake. Yuko busy kwenye mtandao anarejista kitu fulani. Sasa vipi, atakwambia. Lakini najua wewe msimulia baadaye ni kwamba bwana, nilikuwa nafanya mchakato wa kufanya malipo. Malipo ya nini? Kuna kitu nataka kufanya, lakini inabidi nilipie ujuzi. Shilingi ngapi? Ni milioni. Sawa. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kuona thamani ya ile knowledge, sawa, anaweza kuona kama mtu wewe huna cha kufanya. Cha kufanya ndio hicho, tafuta maarifa.
Kwa hiyo maarifa yana gharama.
Exactly. Na ndio maana hata mtu ambaye anaangalia hii video kuna bando ametumia.
Ili kupata maarifa.
Kuna muda, kunahitaji muda, si ndio? Unakaa nusu saa, dakika saa nzima unasikiliza, hiyo ni gharama.
Unasikiliza ni gharama.
Na ukiingia inakulipa.
Okay. Asante sana. Sasa labda twende kwenye kipengele kingine hicho hicho cha kupata maarifa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tunaona kabisa kwamba Mungu alikaa akatafakari, akapanga, akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alafu siku ya saba akafanya nini? Akapumzika. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafakari tu kwamba huyu Mungu alipanga. Sasa kama Mungu alipanga, na ili sisi tuweze kustawi katika maisha yetu ya kila siku, lazima tufanye nini? Tupange. Na kupanga ni kufanya maamuzi. Maana kama hatupangi hatufanyi maamuzi. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwa nini kuna changamoto kubwa sana katika kupanga. Unaweza kukutana na mtu unamuuliza una mipango gani baada ya miaka miwili mitatu, hajui cha kufanya. Unaweza kwenda kwenye taasisi, unaambia nyinyi mna mipango gani kwenye taasisi? Hakuna. Je, kitu gani kinakosekana hapa ambacho kinapelekea mtu mmoja mmoja asipange? Lakini unaenda kwenye taasisi unakuta kuna baadhi ya taasisi hazipangi, zinaishi kwa matukio. Tatizo hasa ni nini?
Mimi nafikiri tunaangukia pale pale kwenye mada yetu. Tatizo ni maarifa tu, ukosefu wa maarifa sahihi.
I say.
Kwa mfano, mimi nataka kuanzisha biashara. Watu wengi mimi naweza nikawachekesha, yani hakuna mtu ana mpango. Kwa tafsiri ya watu wengi hakuna mtu ana mpango. Lakini tutaelewana mbele. Unamuuliza mtu anakwambia mimi na mpango bwana kufanya hivi na hivi na hivi. Ukimsikiliza vizuri, muulize sasa alipoandika huo mpango, kumbe anazungumza mawazo. Kwa sababu mpango ni mawazo ambayo yameandikwa. Sasa ni maneno ambayo yameandikwa, ni maneno, mpango ni maneno, mawazo ni maneno ambayo hayajaandikwa.
Yako kwenye kichwa.
Yako kichwani. Unaona, unaita mpango hata kama ukawa na mawazo makubwa kiasi gani, lakini yako kichwani.
Uko kichwani, sawa.
Sasa watu wengi anasema ana mpango, lakini kumbe ana mawazo yako kichwani. Na ndio maana watu wengi wamekufa na mawazo. Na unakuta mtu amekufa kweli ana mawazo mazuri kabisa. Angeweka kwenye mpango, hata akifa yeye mtoto wake angeweza akayarithi na akaendeleza kile alichokuwa anawaza baba yake. Lakini watu wengi, kuna mtumishi mmoja anaitwa Dr. Monroe, aliwahi kusema kwamba kama kuna mahali kuna utajiri mkubwa ni makaburini. Mimi zamani nilikuwa sijui anamaanisha kitu gani. Makaburini, kwa sababu watu wengi wamekufa na hazina zao kabla hazijafunguliwa. Unaona? Kwa hiyo hii swala la mpango linaangukia pale pale, ukosefu wa maarifa. Na mimi nataka kuanza kufanya biashara.
Okay.
Jirani yangu Mwalimu Peter, yeye anafanya biashara. Naona kabisa yeye anaenda. Yaani hata bila kuambiwa naona anaenda mwaka huu anapanda, mwaka ujao anapanda. Yaani sina hata hamu ya kusema ngoja nitafute Mwalimu Peter Anionyeshe yeye anatumia mbinu gani mpaka naenda hivyo bila kukwama, hata kama inatokea msukosuko wa namna gani, lakini unaona yeye anakwenda kwa sababu kwenye mpango inaonyesha hata namna yeye kushughulikia changamoto atakazokutana nazo huko mbele. Naona. Kwa hiyo yaani tatizo letu mwalimu ni kwenye ile ile mada yetu, ukosefu wa maarifa.
Kwa maarifa.
Na taasisi ni zao la watu.
Sasa mmoja mmoja.
Kwa hiyo kama una jamii ambayo hatuna uelewa wa umuhimu wa kupanga, sawa, maana yake hatuwezi kuwa na mpango. Na mimi huyo huyo nikiwa na taasisi yangu hawezi kutokea muujiza.
Sasa.
Yaani hapo katikati haiwezi kutokea muujiza. Sasa swali la kujiuliza nafikiri ambalo ni swali kuu zaidi, kama nguvu, yani mwenye dunia hii aliyesema tu pawe na maji yakatokea, pawe na mtu akatokea, alipanga.
Alipanga.
Hivi sisi ni nani?
Sasa sisi kina nani?
I say.
Yaani sisi hapa kina nani? Yaani we nani kwamba ufanikiwe bila mpango?
Bila kupanga.
Kama Mungu mwenyewe aliplan. Na usimuona alichokifanya Mungu, asingepata muda wa kupumzika kama asingekuwa na plan.
Sasa
Sasa unakuta sisi maisha yetu ni tuko busy, tunazurura we pa kupumzikia, kama kweli ni kupumzikia kaburi.
tunahangaika, hatupumziki.
Maana na yenyewe hiyo ni neema.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unapokosa maarifa hata kupanga kutawezekana.
Hawezi.
Si kwa sababu hujui kwamba ili nifanikiwe nahitaji kupanga.
Utaanzia wapi?
Kupanga.
Kwa kama hujui hicho ambacho ni ufahamu, unapangaje sasa?
I see.
Kama sijui kwamba kufanya mazoezi kutaniweka vizuri kiafya, yani uamuzi wa kufanya mazoezi nautoa wapi?
Huwezi.
Kwa sababu decision yote unayoifanya inategemea taarifa ulizonazo, na decision sahihi inategemea taarifa sahihi. Kwa hiyo tunarudi pale, ufahamu ndio maisha.
Kwa sababu ukimwangalia Mungu kama unavyosema, kama Mungu mwenyewe alifanya, sisi ni nani? Mungu inaonyesha kabisa kwa sababu alipanga, alifanikiwa katika yale ambayo alikuwa akikusudia kuyafanya. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wewe haupangi huwezi kufanikiwa.
Na sio tu hiyo ya kuumba. Sawa. Kisoma vitabu vya maandiko ya Mungu, vitu vinavyotakiwa kutokea miaka 2000 ijayo, written
Sasa
vipo, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
asante, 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 asante.
Vingine ndio tunaviona sasa, vilishaandikwa maelfu ya miaka iliyopita.
Miaka mingi.
Kama Mungu mwenye kila kitu anaweza kupanga kitu cha miaka 3000 ijayo, mimi ambaye yani si chochote siwezi kupanga hata cha mwezi ujao, hapa pana shida.
Na nafikiri ndio hicho ambacho tunasema kwamba unapokosa hayo maarifa sasa ndio kinakuangamiza.
Kabisa.
Kama upangi lazima uangamie.
Hakuna namna nyingine. Na maneno ya Mungu ni thabiti. Unajua tukisoma wakati mwingine Biblia unafikiri ni story tu. Sio story. Kilichoandikwa kina nguvu ndani yake. Watu wangu wanakosa. Nchi ikiamua tu sisi tutembee kwenye mstari huu tu, tusifanye chochote, tutembee kwenye mstari huu, utashangaa. Mtu binafsi akiamua, mimi sasa hebu ngoja nione ni kweli.
Tuko na I say.
Na mwalimu, watu wengi wako kwenye safari ya maangamizi.
I say.
Yaani wanaishi kwenye safari ya maangamizi kwa kukosa kupanga.
Kwa hiyo dawa yake huu ugonjwa ni kukubali kwamba mimi sina, mimi naumwa kwanza katika eneo hili, sina maarifa.
Kabisa. Naumwa. Anayeumwa ndiye anaenda kwa daktari. Hakuna mtu asiyeumwa anaenda kwa daktari. Ninaanza kuumwa kwanza alafu naenda kumtafuta daktari.
Na utajuaje kama unaumwa?
Kuumwa ni ile hali ya uponyaji.
Mpaka ujue mwili ukiwa sawa unakuwaje.
Asante sana.
Kama ukumbuki
Na dawa yake ipo.
Ipo.
Maarifa yapo. Yapo.
Na ndo kama hivyo wanavyokuambia mwalimu Lulale kwamba naumwa tumbo.
Leo.
Mimi sina dawa. Lakini kuna mtu ana dawa. Anaiuza, lakini sasa nataka kupona tumbo. Sinalipa. Sasa tatizo linalokuja ambalo nafikiri huo ni mjadala mwingine. Mimi ni huyo nataka niwe na dawa ya kutibu tumbo, mimi huyo nataka niwe na dawa ya kutibu kichwa, mimi huyo huyo.
Kila kitu.
Kumbe kuna kitu Mwalimu Peter anakijua vizuri sana. Kwa nini nikimsikiliza au hata nikimlipa akanifundisha? Nikaja kwa mwingine, sinapata.
Kwa hiyo maarifa yapo.
Tena kwa zama za leo maarifa ni mengi sana. Sana kuliko wakati mwingine ambao tumewahi, binadamu amewahi kuishi. Sasa hivi maarifa ni mengi. Yaani mtu akiamua kuangamia, amechagua yeye mwenyewe kuangamia.
Ametaka.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, kuna kitu umekipata kikubwa, na ninaamini kabisa uponyaji umeshaanza kushuka ndani yako. Umeshaanza kuona umuhimu wa maarifa katika ustawi wa maisha yako. Sasa kwa sababu muda wetu umeshakwenda sana, niwape nafasi ya kushauri. Pata nafasi ya kushauri mtazamaji wetu kulingana na hichi ambacho amejifunza mahali hapa, ili maisha yake yaendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Karibu sana, nianze hapa na
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii ya kushauri. Mimi nataka tu nimwambie mtazamaji hakuna ugonjwa mkubwa unaoangamiza watu kama kukosa maarifa. Na hakuna hasara kubwa kufa kwa kukosa maarifa. Wakati dunia tunayoishi leo, yaani maarifa ni mengi kuliko kipindi chochote ambacho amewahi kuishi binadamu. Na hakuna mjinga aliyekubali kwamba mimi ni mjinga katika eneo fulani aliyewahi kufa kwa ajili ya ujinga. Kwa hiyo ukiamua kufa, kuangamia kwa kukosa maarifa, huo ni uchaguzi kabisa wa kuchagua mwenyewe. Ni shauri tu kwamba kuna eneo upo, maarifa yana apply katika eneo lolote. Kuna eneo upo, unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya chochote, lakini unafika mahali unaona sina maarifa katika hili eneo. Fanya tathmini, kubali kwamba kweli mimi hapa sina maarifa. Tafuta mtu ambaye ana maarifa akusaidie.
Asante sana.
Nafikiri na sitapishana sana na mwalimu hapo. Nisimame tu kwenye mstari ambao nafikiri ni mstari maarufu ambao unautaja mara nyingi sana. Haya ni maneno ya Mungu na ni ahadi yake kwetu kwamba kama hatuna maarifa tutaangamia. Kwa hiyo nafikiri wewe unayesikiliza na hata sisi kwenye kushare maarifa haya, sisi tunaongeza maarifa. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza video hii, umekutana naye video hii haikuwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anakusudia wewe kupata maarifa, walau hata kujua tu umuhimu wa maarifa. Na huu ni uhakika tumeshapewa. Maana tukienda kununua bidhaa madukani si huwa tuna guarantee. Tumeshapewa guarantee na Mungu kwamba kama hatupati maarifa tunaangamia. Hii sio swali, sio maneno yangu wala ya nani. Kwa hiyo kila mtu ajiskani yeye mwenyewe na kuona una eneo lipi ambalo una struggle. Pengine kwenye familia, pengine kwenye uchumi, pengine popote pale. Na ni kazi yetu pia sisi. Eneo lolote ambalo una struggle, maana yake ni kwamba una maarifa sahihi. Nafikiri kwa video hii ni ujumbe kwamba fanya kila uwezalo, vuta hiyo manati, yatafute maarifa.
Asante sana. Bila shaka kuna jambo kubwa ambalo umejifunza katika kipindi hichi. Mungu akubariki, yafanyie kazi haya yote ambayo umeyasikia na kujifunza katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana. Bye bye.